Yaani kama umekubali kuolewa, jua kabisa unaenda kulala bila chupi. Ila sasa leo mimi nataka nikwambie tofauti. Kama umeolewa, lala na chupi. Kwa nini? Nitakwambia kitu kidogo tu kwa ufupi sana hapa, sawa eh? Kuna kawaida, ukizoea kulala na mumeo bila chupi, utamfundisha mumeo tabia mbaya ya kukuingilia ama ya kukufanya bila kukuandaa. Nadhani watu mnaokuwa katika ndoa ama mnaoishi na wanawake na wanaume zenu mnalifahamu hili eh? Ukiwa unapenda kulala uchi na mwanaume wako, unakuta usiku tu mwenzako yuko kifuani, kaji na mizi leo unakurupuka na mtu hata tujamshana. Wanawake wengi walio katika ndoa ama wanaoishi na wanaume, hii inawakuta sana, wanabakwa sana na waume zao. Unaweza ukastuka kusema, oh, mwanaume mbaki mkewe yule si mkewe. No, no, no. Kumuingilia mkeo bila kumwandaa ama bila ridhaa yake kwa kumshtukiza, huo ni ubakaji. Kwa wanawake wengi katika ndoa wanabakwa bila kuingiliwa. Ila kwa nini nakwambia ulale na chupi? Kwa sababu chupi itakusaidia sana ya mwanamke. Mumeo anapoanza jitihada za kukuvua chupi, maana yake na wewe unaamka usingizini. Kwa ukiamka usingizini, demand yako na wewe kidogo unapata fursa na wewe pia kidogo wa kuambulia ambulia vile viraha utakavyovipata. Unajua kushtuka usingizini, kukurupuka kuona mwenzako anaendelea kufanya shughuli, kwanza unaweza ukaua mwanamke wa watu. Mapigo kwanza nataka kujiuliza, huyu ni jambazi, nani kaingia, wananibaka? Sometimes mpaka anataka kuita jina kwanza fulani fulani, mpaka ajue huyu ni mume wangu kweli, ndio unaona sasa hapo ndo ana relax. Sio nifahamu? Lakini ukiwa na chupi, mume hawezi kuingilia ukiwa na chupi. Kwa lazima wakati anakuvua wewe utastuka. Ukistuka na wewe utakuwa na vipendeleo vyako, utataka labda ukae vizuri, ukae style yako nzuri, labda utataka kuandae. Yaani kuna namna nayo utalishuhudia tendo. Eh? Hautakuwa tu ule mtu wa kustuliwa au kubakwa, ila nawe utalishuhudia tendo. Lakini pia kwa wanaume, nataka niwaambie ni hili swala. Ni kweli sisi tukisimamisha tunatamani kuingia tu pale pale, lakini ushawahi kujiuliza wewe hisia zako zinakuja ukisimamisha, unaona uko tayari, lakini ushawahi kujiuliza mwenzako pia naye yupo tayari? Kwa hiyo sio basi, sisemi kwamba wakati wote lazima muamshane mfanye vile vile kwa 100%. Sometimes najuaga kuna vile vimzuka tu vya dakika mbili tatu najuaga, lakini isiwe tabia yako kumbaka mkeo. Tena kuna wakati mwingine muamshe kabisa, mke wangu umemgeuza huku kidogo, umemwamsha kidogo, umelala, umeanza kumkisikisa taratibu, unaanza kumleta katika mfumo. Unashangaa mwenyewe usingizi unamtoka, anaanza kukusupport, ndio anaanza kukisi, umemkumbatia hapo, umemshika hapo, umemshika hapa, tayari mara naye kavua nguo kidogo, jambo linaanza mpaka usingizi unamwisha, mnakuta mnaicheza mechi kama mlikuwa mjatoka usingizini. That is how you can make love. Unajua wakati mwingine tunawaona wake zetu tumewazoea, ama wanawake tumewazoea, tunatafuta excited wanawake wengine wa nje. Tusichokijua ni kwamba wanachotupa wanawake wa nje unaweza ukakipata kwa mkeo, ila unayachukulia mazoea. Mfano, mwanamke wa nje unaenda unakutana naye mara moja tu, umkute amelala, unamkuta yuko macho, mnafanya tendo la ndoa vizuri. Ila ukirudi kwa mkeo unamvizia amelala, unafanya naye tendo la ndoa vizuri, unamnyima hata uhuru wa yeye kuonyesha ufundi wake, unamnyima hata uhuru wa yeye pia kusupport, kutoa support yake nzuri kwako, ili ukalifurahia tendo. Kwa hii kawaida ya kubaka wake zetu ndio inachochea sisi kufikiri hawatutoshi, ndio inachochea sisi kufikiri hawana vitu vipya, kwa sababu hata wao pia kisaikolojia inawaharibu, wanaona kwamba okay, ili tendo lipo kwa ajili mume wangu aingize tu amalize basi. Kwa hata siku umemmanua mguu mmoja huku mguu mmoja kushoto, umeingia, anaona ni kawaida, nishazoea, ajitumi sana na yeye. Lakini kuanzia leo nataka tuache tabia ya kubakana. Sawa, nimetoa tu mfano mmoja wa kitandani, lakini nataka hata sometimes umezidiwa. Najua wanaume tuna sometimes tunazidiwaga. Umezidiwa sometimes, lakini mkeo yuko jikoni anapika, unatamani kwenda kukiamsha jikoni. Usikimbilie kukiamsha, kubongoza, kuchomeka. Jua kabisa yule ana mudi ya jikoni. Wewe at least umeshajipanga, ushajikuwa tayari kwamba okay, nataka. Mwenzako kule ajue hata kama unataka. Kwa hiyo ukienda kule jikoni anza taratibu. Na wanawake mimi nachozoea ni rahisi kujua, anza tu vichokoze, mke wangu leo umenivalia kanga hiyo. Anajua kabisa huyu anachokitaka nishakijua. Utaanza bwana, subiri bwana, subiri kwanza, subiri niende chooni nikakojoe. Anajifanya chooni kuja, kumbe anaenda kunawa. Tayari kishajua hapa mume wangu kuna kitu anakitaka. Kwa hiyo sio lazima umuandae vipi, lakini unaweza ukamwandaa hata kisaikolojia. Sio ile umemkuta jikoni ushamuinamisha waya.
Mwenzako hajajiosha, anakosa hata kwa comfortable. Unajua wanawake wenzetu jinsi walivyoumbwa huku chini, kashafanya kazi nyingi, kafua, kafanya kwa bado ana kijasho jasho, pengine whatever, kwa anafanya naye mapenzi bila kuwa comfortable. Ama wewe unaweza ukafanya naye ukakutana na hali ambayo sio nzuri, kutana labda na harufu kidogo sio nzuri, ukakutana ukakosa kuenjoy, ukafanya tu ndio umalize. Ile hali inakukaa kwenye kichwa chako, unaanza kuona kama mke wako sio msafi, unaanza kuona kama mke wako, yaani unaanza kuona kama inakukinaisha. Kwa hiyo ikikukinaisha, unaanza kumkinai mke wako mazima. Kumbe ni ile moment tu, ama ni namna unavyomwendea mkeo ndio inakutengenezea picha wewe kwanza kumuona mke wako afai. Lakini laiti ungekuwa unamwandaandaa na yeye angekuwa anajiweka weka tayari, ungekuwa unalienjoy ile tendo. Kwa hiyo sio kumbaka tu kitandani, lakini pia umemuona jikoni unatamani kuamsha popo, anza kwa kumchokoza. Umemtekenya hapa, mara umemvua kanga, mara umemchezea kidogo, umemshika kichuchu chake, mara umemshika titi yake, mara umeenda umembusu, mara anza moment taratibu, mara umeenda jikoni umeshika mwiko naye kama unakoroga, kumbe umemkalia nyuma yake huku, unamuumbisha yumbisha babu pale anapiga mbizi. Kwa mkeo pia akianza kukusikia, kwa mfano umemkumbatia hivi jikoni anapika, ataanza kumsikia babu anahema. Anaona babu hey, anaona mume wangu tayari. Mimi bwana mume wangu niache nipike. Ataanza kujifanya kama bwana niache niache. Mwisho unaona anakuaga aende kunawa, kumbe anaenda kujiandaa. Tushanielewa? Kwa hiyo tujitahidi kabla ya kuwaomba ama kabla ya kupeana michezo, tuwaandae kisaikolojia. Hata kama huwezi kumwandaa kimwili, muandae hata kisaikolojia. Mwanamke mwenye hisia na wewe sometimes sio lazima umchezee sana ndo awe kaingia kwenye mfumo. Mwingine mwanamke mwenye hisia na wewe ama anayekupenda akishajua tu unataka, unakuta naye mwili wake tayari ushaingia kwenye mfumo, naye anataka. Yaani unavyotaka naye anataka hivyo hivyo. Sio, ushaelewa? Kwa hiyo tupunguzane kubakana. Lakini jambo kubwa nataka kulizungumza leo, ule ubakaji wa usiku ule ndo mwingi sana kwenye ndoa. Ndo mwingi sana kwenye maisha ya watu wanaoishi pamoja. Usiku mwenzako kalala bila nguo, anakustukia ushakuwa kifuani kaji na mizi ama jini mahaba, unapeleka moto. Na ukipeleka moto mwenzako ndo anataka kuja kwenye mfumo, ndo wewe umemaliza. Unamwacha mwenzako njiani. Kwa tuhakikishe mwenzako na sio lazima tuvae chupi. Hii nimekupa tuvaa chupi kama ukiona iki ninachosema mwanaume wako akielewe. Ila kama mwanaume unaelewa, hata asipolala na chupi, hata asipolala na nguo, anaweza kalala na dress. Lakini still hilo sio geti ambalo liko wazi tunaweza ukaingia saa yoyote. Lazima ugonge hodi. Mimi nakwambia hata wewe mke wako ataenjoy sana kukupata. Yaani hata wewe mke wako atakufurahia sana, mimi nakwambia haki ya Mungu. Unajua watu wanaona wanaume hawawezi kuwa na mwanamke mmoja, lakini mimi nakwambia mwanamke ndo alitakiwa asiweze kuwa na mwanaume mmoja. Kwa sababu wanaume hawawatendei vizuri wanawake. Mimi nakwambia kuna wanawake wana mwaka hawajakojoa, lakini bado yuko na mwanaume wake yule yule. Wewe mwanaume ndio kila siku unakojoa kwa mkeo, unakojoa kwa malaya uko nje, unakojoa na bado unajifanya kimlija dinda. Lakini wanawake wapo katika ndoa zao hawajakojoa na mwaka, wana miezi hawajakojoa. Wengine sio kukojoa tu, hata kuguswa ile hawajawahi kuguswa. Kwa kama watu waliotakiwa wawe kivuruge walitakiwa wawe wanawake. Kwa hiyo ukimpata mwanamke wako yuko ndani, unajua kabisa huyu ashughulikiwi na yoyote zaidi yangu. Mwanaume mwenzangu, mshughulikie. Hata kama una nguvu za kumshughulikia kweli kweli, lakini tafuta yale maeneo ambayo wewe ni dhaifu, ambao unajua mimi sina uwezo wa kumshughulikia kweli kweli, lakini najua mke wangu nikimfanyia hiki nikimfanyia hiki anakojoa. Fanya hivyo vitu kabla hujamaliza wewe, au wewe umemaliza unataka kumhojoa uko njiani, vifanye hivyo vitu. Kama labda ukimfanyia hiki ukimfanyia hiki ukimfanyia hiki anakojoa, mfanyie na yeye awe anamaliza. Sawa sawa. Kwa naombeni sana, ili tendo alijawekwa tu kwa ajili ya wanaume, tusiwabake wake zetu. Mimi nadhani umenielewa sana. Nataka uniambie ama unipe ushuhuda wako. Je, ni kweli kwenye ndoa watu waongozi kwa kubakana huko jamani? Kwenye mahusiano wale watu wanaokaa nyumba moja kupika pakua, maisha yao sio ya kubakana? Sasa leo nataka watu wabadilike. Maisha ya kubakana katika ndoa ama mnaoishi na mwanamke wako, achaneni na maisha ya kubakana. Tendo la ndoa ni tendo lenye starehe kubwa sana kama wote mtaliendea vizuri jamani. Sawa? Natumai mmenielewa sana. Kama umenielewa na hivi vile vikusaidia na itaenda kumsaidia mwenzako, andika kwenye comment hapo. Wewe ulikuwa unabakwa ama ulikuwa unambaka mwenzako? Niambie, na niambie umejifunza nini. Kuanzia leo utaendelea kubakwa ama utaendelea kubaka? Na uniambie kuanzia leo utalala na chupi au utalala uchi. Sawa? Niandikie katika comment hapo, watu waendelee kujifunza, tuendelee kuchat katika comment session hapo. Mimi nakushukuru wewe bwana kwa kunisikiliza mimi kuanzia mwanzo mpaka tunapoelekea mwisho. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Ulikuwa na mimi Mombe Crispin, usiache kusubscribe, lakini pia kama una changamoto nitafute kwa namba zangu za simu unazoziona katika runinga yako. Hadi wakati mwingine tena nikuage. Bye bye.